Huku askari wa kaunti wakilaumiwa kwa kuwanyanyasa wananchi, Gavana wa Embu Cecily Mbarire amewaonya vikali askari wa kaunti hiyo dhidi ya kuwanyanyasa wananchi badala ya kuwaelekeza vyema.
Ukideal na mwananchi, treat them with respect. Matusi haitakubalika. You can tell somebody to do the right thing. Unaweza caution mtu, lakini tumia lugha ambayo ni respectful. Kwa hivyo hatutaki kusikia umeenda kupigana na mtu, hatutaki kusikia umetusi mtu. Just do the right thing.
Gavana Mbarire alisema wanategemea huduma bora za askari wa kaunti ikiwemo ukusanyaji ushuru, huku akiwakumbusha wananchi wa eneo hilo kuwa huduma zote za malipo zinafanywa kwa njia ya mtandao.
Amua Embu County Government tumekuwa tunasema tunaweza okota revenue ya up to 900 million per year. Hatujawahi pita half a billion, hatujawahi pita 500 million. Nilipoingia nilikuta tulikuwa tume raise only 350 million.
Aliongeza kuwa kupitia kwa malipo ya mitandao, serikali ya kaunti iliweza kuongeza mapato yake kutoka shilingi milioni 350 hadi shilingi milioni 600 na kwamba wanalenga kupata shilingi bilioni 1 mwaka huu wa bajeti.
Mwaka uliopita we managed to go up to 679 million. Hii mwaka lazima tufike 1 billion Kenya shillings.
Gavana Mbarire aliendelea kusema kwamba ukosefu wa nidhamu na ulevi havitakubaliwa kazini, akiongeza kuwa serikali ya kaunti iko tayari kusimamia huduma za maelezo nasaha kwa wanaokabiliwa na msongo wa mawazo.
Will not accept alcoholism. Na kama unaenda through any pressure ama stress, because hii kazi yenu is highly stressful. We are going to work very closely with the director. We have a mental health program. We will give counseling. Ukisikia umefika mwisho, we are here to support you to make sure that you have counseling.
Nafasi ya kuondoka.
Sebastian Maria, Undugu TV.